Kreni katika kampuni ya CCECC ambayo inajenga daraja la Magufuli, nasema JPM Bridge, ambayo liko upande wa linatoka kutoka Kigongo Feri kwenda Busisi. Na ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Operator ambaye alikuwa anaendesha mashine hiyo kwa majina anafahamika kama Twalibu Abbas. Yeye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Alikuwa akiendesha hiyo kreni katika utaratibu wa kawaida katika zamu ya usiku, lakini akakumbana na hiyo ajali ambayo ilionekana ile kreni ilizidi kwenye upande mmoja wa daraja ile ambayo tunasema ni daraja la muda, ni bridge kwa ajili ya kujenga daraja lenyewe. Kwa hiyo hilo daraja akawa amepita kwa pembeni, kwa bahati mbaya ajali ikamfika kwa hiyo kreni kuangukia katika ziwa. Niseme tu kwa sababu ilikuwa ni usiku, basi timu ya uokoaji ilishindwa kufanya kazi kwa wakati huo. Hatimaye asubuhi tukawa tumeanza kazi ya kuangalia ajali hiyo, na hatimaye tumefanikiwa muda huu kumuokoa mwili wa marehemu ambaye kwa majina hayo ambayo tayari nimeshayataja na tayari akiwa tayari ameshakuwa.
Sasa wakati anaendesha ule mtambo, ilionekana kwamba alishindwa kusimama kwenye kutumia eneo la mita 9 na chombo chake kina mita 4, akaondoka nje, na pamoja na kuondoka nje akavunja vyuma vya pembeni na akaanguka pamoja na ule mtambo wote. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika sasa na sisi baada ya kupata taarifa hiyo, nishukuru sana na kupongeza kikosi chetu cha Jeshi la Uokoaji na Zimamoto pamoja na mamlaka ya bandari TPA kwa kuweza kufanya kazi ya maandalizi ya kuokoa mwili. Kwa hiyo eneo hili lina tope, kina ni kirefu, kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuanza kutafuta chombo kile. Kwa hiyo ilifanyika kazi nzuri ya asubuhi kutafuta chombo kile, wazamiaji waliweza kwenda wakakiona, ikabidi sasa kuzama kwenye tope, watoe tope waende mpaka watafute kwenye ile cabin ambayo alikuwa anakaa dereva wa mtambo. Kwa hiyo walifanikiwa kuvunja na kutoka pamoja na mwili. Kwa hiyo nipongeze kwamba angalau tumeweza kufanikiwa kupata mwili. Nitoe pole pia kwa uongozi mzima wa CCECC, mkandarasi ambaye anasimamia mradi huu, na tukio hili bado linafanyiwa uchunguzi wa kina, nini kimetokea. Yawezekana mambo mengi hatuyafahamu, kama dereva yuko sahihi, na hiki chombo hakina mwendo kasi, ni chombo kinachokwenda taratibu taratibu taratibu. Sasa kikatoka njia, kikavunja, kikaanguka. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kufikiria kwenye upande huu, na kazi iliyobakia muda huu sasa ni mkandarasi kuliangalia eneo lile ambalo limeathirika, aweze kuirekebisha ili aweze kuendelea na kupanga taratibu za kazi.
Majira ya saa 8:30 usiku, huyu ndugu yetu ni opereta wa crane. Aliingia kazini, kwa alikuwa anatokea katikati ya daraja akiwa anakuja mwanzoni mwa daraja ili kuweza kufanya kazi. Sasa wakati anakuja alifika katikati, lakini sehemu ambayo alikuwa anatembea ni sehemu ambayo ni tunaita walkway. Kutoka kule chini imekaa namna gani na namna gani ambapo tunaweza tukaenda tukaifunga ili kuweza kuinua kutoa nje. Na mashine kubwa za kuweza kutoa mashine zipo, zina uwezo wa tani kubwa zaidi kuliko tani ambazo za mashine iliyoanguka hapo chini.